Mtakuwa mnatizama makosa ya wadereva wamoja wanaoendesha magari ambao wanafanya makosa, mambo kama hayo. Sijui kama mnani understand. Na ikabidi hao wa polisi wakiona wa nani wa wadereva wa nchi zingine, mfano wanaokuja nani katika hizo nchi za international, ikabidi wao wanawachaji pesa, ndio kwa sababu ni pesa ya ki international. Ikabidi hiyo pesa wao wanafanyeje? Wanaikabidhi serikali, both serikali ama iwe yao, tuseme labda iwe ya serikali ya Tanzania ama labda iwe ya serikali ya Kenya ama ya Mozambique, mambo idepend. Sijui kama nyinyi ndio mnavyotaka ama watakuwa wana nani, watakuwa wanashindikiza waabiria wao tu wanawafikisha kule, lakini hakuna kunani wa rokori ndio watakuwa wanachaji pesa au watu wengine. I don't know how do you want it to do, but that is what I'm thinking. Kwa hiyo inatokana na nyinyi mnavyotaka. Kama warokori ndio wataweza kuchaji kutizama nani wadereva wanaofanya makosa katika nchi yao, no na wakachaji, no problem. Kama hao wa polisi wa international ama wanajeshi wa international wa kusindikiza abiria wa international kwenye basi za international in the neighborhood country, kama wataweza kunani kuendelea kuwashindikiza, alafu wakatizama makosa ya nani ya dereva onori, ama wakatizama ma accident mengine ya kwenye mabarabara wanakosafiri, mambo kama hayo, ama problem, baadaye wakawa wanaripoti na nani na polisi za hizo nchi. Not sure what you want, but you can understand, you can understand my point. Ndiyo, tukifanya hivyo tutakuwa tumesha fanya vizuri, na ninaomba waabiria ambao wataona wao wa polisi wanafanya makosa, naomba muwe waabiria msiogope kuripoti hao wa polisi, ili tukawafanyeje, ili tukawachape. Ndiyo, kwa sababu ni makosa polisi kunaona kutofollow law alizozipewa. Ndiyo, na rushwa inakatazwa, rushwa ni mbaya. Ndiyo, na kumtendea mtu vibaya, kukamata makosa ambayo hajatenda na kuyamtuisha yeye kwa navyo ni vibaya. Kwa hiyo tafadhali, wakifanya makosa muwe mnawaripoti, msiogope kuwaripoti. Ndiyo, sijui kama mnaonaje, niliyoyaongea ni mabaya ama ni mazuri? Basi mkinifikiria kwamba ni mabaya, basi mtakuwa nyinyi ndio wenye makosa, lakini mkisikia kama ni mazuri, basi nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa hiyo nina imani ya kuwa haya mambo ninayowaambia mtaenda kuyafanya, na nina imani ya kuwa yatakuja kuwa pia yatasaidia waraia na yatapunguza wanani wa abiria kutouawa na waterrorist ama na majambazi, mambo kama hayo, ama labda kutendewa vibaya na wanani na waboda wanapofika kwenye boda ya kila nchi, ama mahali pengine kutendewa vibaya na wa immigration wa kwenye boda, mambo kama hao, kwa sababu si wafanyakazi wote sio wa kwenye boda, si kwamba sio wote ni wazuri, no. Kumbuka kuna wafanyakazi wazuri na wabaya, no, it depend, ama yawezekana wakawa wazuri, I'm not sure, I'm not sure. Yawezekana wakawa ni wazuri ama kukiwa mmoja mubaya, I'm not sure. Just get my point of what I'm saying. Ndio. Kwa hiyo watakuwa wanatizama hayo makosa. Ndio. Sawa, kuongea mengi si kuyamaliza. Nina imani ya kuwa mtafanya ninayowaambia na nina imani ya kuwa mtayafikiria na kuyado together. Sawa, asanteni sana kwa kunisikiliza. Queen wa amani ya Africa, Eviere. Merci.